Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kama ilivyo ada na kawaida, tunaendelea na darsa yetu katika tafsiri ya Qur'an, na kadhalika leo tupo katika aya ya 23 na 24 katika suratu Bani Israil. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsanan imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma waqul lahuma qawlan karima wakhfid lahuma janaha dhulli min arrahmati waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Yatambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, tukiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbas bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie awape kheri nyingi sana duniani hapa na awape fadhila nyingi na neema nyingi baada ya wao kuondoka katika maisha haya ya dunia, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea mawili matatu biidhnillahi Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, tunatazama tafsiri ya aya hizi, aya mbili katika mwendelezo wa darsa zetu. Kwa hiyo tunatazama katika aya hizi mbili, kwa maana aya ya 23 katika Suratul Isra na aya ya 24 katika Suratu Al-Isra. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema waqada rabbuka. Kabla ya kuanza kutafsiri, tutazame hili neno waqada. Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa ameanza na harufi inaitwa harful istinafi. Iwau inaitwa harful istinafi au harful ibtidaiya, yani harufi ambayo inaanzia jambo. Kwa mujibu wa watu wa fani ya lugha wanatuambia ziyadatul harfi ziyadatu fil maana, inapozidi harufi imma katika sentence au ikazidi harufi imma katika neno au ikazidi harufi katika tarkibat mbalimbali, basi pia na maana nayo inazidi. Hapa naomba tuende vizuri katika ufasiri wa aya hizi ili tuifasiri katika ufasaha wa hali ya juu. Kwa hiyo kwa kuwa tayari aya imeanza na wau, kwa maana harful istinaf au harful ibtidaiya, maana yake huko mwanzo huyu mwanadamu anazo hatua ambazo amezipitia. Kwa hatua hizo ndio zinamfanya yeye huyu mwanadamu aje afanye haya ya mbele yatakayokuja. Nini hatua zilizopitia kwa mwanadamu? Na ndio maana Allah akaanza na wau harful ibtida. Hatua ni kama ifuatayo. Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu, na mwanadamu ambaye aliyeumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ana baba na ana mama, yani katika khatawati zetu hizi. Sasa basi, ili huyu mwanadamu awe na nidhamu na heshima kubwa sana sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa wazazi wake, inatakiwa huyu mwanadamu kwanza ajue ibtidai yake. Ndio maana Allah kaanza na wau harful ibtidaiya, ni harful ibtida inayoonyesha mwanzo. Je, huyu mwanadamu alikuwa wapi? Sote katika sisi wanadamu tumepita katika sulbi, yani kwa maana katika migongo ya baba zetu. Yani tulikuwa katika migongo ya baba zetu kama chromosomes, alchromosomat, kwa maana chromosomes au vimelea.
Kisha baada ya hapo vikaja katika sehemu, kwa sababu kanuni inasema katika mazingira kama haya ni kwamba huyu mwanadamu wakati anatengenezeka kwa mama yake au kwa baba yake mwanzo, yani mtoto wa kiume anapoumbwa ndani ya tumbo la mama, basi miongoni mwa vitu vinavyoumbwa mwanzo ni korodani. Korodani ya mwanamume ambayo inaumbwa ipo ndani ya tumbo la mama huwa ni katika vitu vinavyoumbwa mwanzo, na inakuwa katika sehemu ya juu ya figo, katika maeneo ya mgongo, kwa maana sulbi inakuwa imeambatana na mgongo, alafu inakwenda inashuka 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 mpaka inakuja inatoka nje mwezi wa 9 wa mtoto kuja kuzaliwa katika mazingira kama haya. Hii ni tafsiri ya wau harfu al-ibtida, yani harfu al-istinaf, ndio tunaanza hapo sasa. Kwa hiyo sasa huyu mwanadamu ili awe katika hali ambayo ilikuwa bora, anaanza kuumbwa akiwa katika sulbi, mgongo wa baba yake. Kisha baada ya hapo zinakuja katika husiyatan, korodani, nazo zinatengeneza zile chromosomes kuwa vizuri kupitia katika vitu kadhaa, ikiwemo albarbakhu inaitwa epididymis, lakini kadhalika ukiwepo na kitu kinachoitwa alhuwaisala kwa maana seminal vesicle, lakini kadhalika kuna hablul manawi na vitu vingine, ambapo hapa sasa panatengenezwa chromosomes katika mwili wa baba wa mtoto atakayekuja kuzaliwa baadaye. Kisha baada ya hapo huyu baba atatafuta mke, ataoa. Baada ya kuoa sasa huyu mke, kutafanyika tendo la jimai. Nataka muone kinachokuja kupatikana mbele. Ndio maana kukawa kuna harfu al-ibtida au harfu al-istinafi, ili kitoe majibu ya kinachokuja sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii aya zimekaa vizuri sana katika kumfanya mtu awe na adabu na nidhamu ya hali ya juu kwa wazazi wake katika mazingira haya. Sasa katika hali ya namna hii, huyu mwanamume ameoa, akaingiliana na mkewe, mbegu za mwanamume zikatoka, kukawa na mabilioni ya zile hayawanatul manawi, kwa maana chromosomes. Katika mazingira kama hasa, kinachotokea ni nini? Hawa chromosomes wanaogelea katika vitu vinavyoitwa almau, yani maji maji, yani tayarun maiyun mukawanatun min ifrazati almanawi, yani inaogelea katika maji maji ambayo yana ifraz. Tunaposema ifrazat ni maji yaliyo maalum, anaogelea wale katika sehemu za kike na kwenda katika sehemu ambayo inaitwa albuwaidhatu nadhija almunfaslatu min arrahmi, katika yai liloiva lilotoka katika sehemu ya uzalishaji wa mayai na kuja katika jihazi hapa kwa lengo la kusubiria pale. Sasa hapa zile mbegu za kiume zitakwenda zitagonga katika lile yai, na baada ya kugonga basi lile yai hujifungua paa, alafu huingia kile kimelea ambacho Mungu amekadiria awe mtoto katika hali ya namna hiyo. Hapa pataanza marhalatu talqihi, hatua ya kuanza kurutubishwa lile yai. Tafsiri yote ni ya wau. Hii yote ninayoyasema mimi yanatokana waqadha rabbuka. Hii wau kwa kuwa ni harful ibtida, inatueleza ya kwamba mwanzo wa huyu mwanadamu ni nini. Basi baada ya kujulia mwanzo wa huyu mwanadamu, ndio huko mwisho sasa afanye nini baada ya kuwa mwanzo wake tumeujua katika hali ya aina gani. Hapa mnanielewa vizuri eh? Tayib. Sasa katika hali hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala, harfu hii na katika hali ya namna hii kituonyesha marhalatu talqih, hatua ya kurutubishwa lile yai lilio ndani ya tumbo la mama kutokana na mbegu ya mtu fulani ambayo tayari inakwenda kurutubisha katika hali ya namna hiyo, itakaa mpaka pale alipokadiria Allah subhanahu wa ta'ala azaliwe mtoto katika mazingira kama haya. Nikisema pale alipokadiriwa, kuna miezi 9, kuna watoto wanazaliwa chini ya miezi 9, kuna watoto wanazaliwa zaidi ya miezi 9, maana yake pale alipokadiria Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mtoto amezaliwa. Baada ya kuzaliwa mtoto, Allah anasema waqadha rabbuka, amehukumia Mola wako, alla ta'budu illa iya, asiabudiwe yoyote isipokuwa wa kuabudiwa ni nani? Allah. Yani wewe usimwabudie yoyote isipokuwa ni nani wa kuabudiwa?
Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitazama waqadha rabbuka, amehukumu Mola wako, alla taabudu, usimwabudie yoyote, illa iya, isipokuwa wa kuabudiwa ni yeye Allah pekee. Katika fani ya balagha, alla taabudu hii inaitwa al-i'tibaru ma yakunu, ni itibari ma yakunu, kwa sababu mtoto hazaliwi muda huo akaanza kuabudu. Ni i'tibaru ma yakunu, yani amezaliwa mtoto akishafika umri wa tamyiz, sasa ana akili timamu, amwabudie nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio i'tibaru ma yakunu. Kuna i'tibaru ma kana wa i'tibaru ma yakunu. Kuna alhalia, almahallia, aljuzia, alkullia. Hivi ni katika vitu katika masala ya itnabi kule utaweza kubaini katika mazingira kama haya. Sasa Allah, wewe ushazaliwa tayari, umeshakuwa tamyizi, una akili timamu, mtu mzima sasa, kwa maana unajua baya, unajua na zuri. Allah anasema usimwabudie yoyote illa iya, isipokuwa kuabudiwa ni yeye Allah. Tunaposema iyahu ni dhamiru nasbin munfasilin lilghaibi lmufradin, ni dhamir ambayo dhamiri hii ni nasbin, ambayo ni dhamiri ya nasbi. Tukisema dhamiri ya nasbi munfasil lilghaibi lmufradin, anayefaa kuabudiwa ni mmoja peke yake, na hapa imekuja katika mfumo wa ghaib katika mazingira kama haya. Lakini akasema wabilwalidaini ihsanan, wakati Allah anaabudiwa pekee, basi pia na wazazi wafanyiwe wema wa hali ya juu. Unaona namna tunavyokwenda sasa. Nini kinachopelekea mzazi afanyiwe wema? Tunaangalia harfu listinaf au harfu libtida, harfu ilivyoanza. Huyu mwanadamu kume mpaka anakuwa kapita kwa baba, na zile hatua alizopitia kwa baba akaja katika tumbo la mama, na zile hatua alizopitia katika tumbo la mama sasa anakuja duniani, na hapa duniani wanashirikiana baina al-abi wal ummi, baina ya baba na mama, wanamlea sasa huyu mwanadamu akiwa hali ya kuwa hajitambui, mpaka inafikia mahala anajielewa. Baada ya kujielewa sasa na ye anaanza kufanya maisha yake. Unaona adabu na nidhamu inavyotakiwa tuwafanyie hawa wazazi katika mazingira kama haya. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anatupa tanbihi na kutupa maelekezo. Anasema imma yablughanna indaka alkibara ahduhuma au kilahuma, imma ikitokea wamefikiwa, yablughanna, yablughanna fi'lu mudari' mabniyu ala alfathati mabniyu ala alfatha biitisalat bihi an-nun at-tawkid ath-thaqil, yani imejengewa kwa fatha fi'lu mudhari hii. Kwa nini? Kwa sababu imeshikamana na nuni nzito yenye kutilia mkazo. Allah anasema imma yablughanna, kama watafikiwa hawa wazazi, indaka alkibar, ukiwa nao wewe. Tunaposema inda tunaita dharfu zamani lilhudhur, yani wewe upo hai, wazazi wako na wenyewe wamezeeka, ndiyo maana yake. Imma yablughanna indaka dharfu zamani lilhudhur, tunakusudia ni dharfu ambayo inaonyesha muda, wewe upo katika muda huo. Maanake wazazi wakiwa wazee, wewe utakuwa kijana, ndo maana yake katika mazingira kama haya. Sasa wamefika katika hali ya uzee, ahduhuma, mmoja katika wao labda amekuwa mzee, inategemea labda baba alioa mke mpevu, yani ameshakuwa mtu mzima, ukapatikana pale. Sasa huyu mama kawa mzee zaidi, au baba alioa binti mdogo, baba kawa mzee zaidi, mama bado anajiweza. Kwa hiyo akawa amefika mmoja wao, au kilahuma, au wote wawili wameoana, umri unafanana fanana, wamezeeka. Fala taqul lahuma uffin, usije ukawaambia hao wazazi uffin. Wakikuagiza kitu, wakakutuma kitu, basi au wakakukataza kitu, ambia ah. Neno a ni hatari sana, kwa sababu una hatua ulizopitia katika mwili wa baba, una hatua ulizopitia katika mwili wa mama, una hatua uliopitia katika riayatahuma, yani yale malezi yao na ulinzi wao. Sasa hili neno ni hatari sana kulisema. Hapa kuna swali la msingi. Kwa nini hapa ahduhuma au kilahuma fala taqul lahuma Uffin. Hata kama akiwa mmoja bado ni kijana, kwa ule ukijana wake bado haifai wewe kumwambia neno uffin. Haifai kabisa katika mazingira kama hayo. Wala tanharhuma, wala usiwakemee, kwa sababu wazazi wanapokuwa wakubwa hata akili zao hurejea kuwa kama watoto. Sasa nenda nao kama ulivyokuwa unafanya mwanzo. Je, mathalan mtoto alipokuwa akikojolea katika nguo zake ulikuwa unafanyaje? Utamvua ile nguo, utamsafisha yule mtoto, na ile nguo pia utakwenda kuisafisha. Ndivyo ilivyokuwa. Kama hivi ndivyo ilivyokuwa, basi pia na wazazi wakizeeka wakarejea katika hali ile, natakiwa ufanye hivyo. Sio unakaraika huyu anafanya makusudi. Mbona wewe hakukuambia unafanya makusudi katika utoto wako? Kwa hiyo hapa natakiwa kuwa makini sana. Waqul lahuma qawlan karima, na uwe mara kadhaa unawasemea wazazi wako maneno mazuri, yani uwe ni mtu mkarimu. Napokuja neno kariman ni ismul fa'il ala wazni fa'il, ni sighatul mubalagha, ni neno ambalo limekwenda sana. Maana kila hatua ya neno lako iwe ni wema, kila hatua ya neno lako iwe ni wema tu kwa wazazi wako katika mazingira kama haya. Maana kuanzia maneno iwe ni wema, kuja vitendo iwe ni wema, muonekano wako kwa wazazi wako uwe ni wema, basi kila kitu kiwe ni wema. Ndio aya inatufunza, ndio maana likaja karima ala wazni fa'ila. Ala wazni fa'ila. Sasa nini maana ya fa'ila? Maanake ni wema uliopindukia kwa kukumbuka yale maarufa ambayo ulifanyiwa na wazazi wako. Lakini Allah anasema wakhfid lahuma janaha dhulli. Hapa ikaingia isti'aratu tamthiliya, kalimatun ustumila fi ghairi ma'naha al-asli li'alaqatin mushabahatin ma'a qarinatin mani'atin min iradati ma'nahu al-haqiqi. Wanasema wataalamu wa fani ya balagha, inaposema wakhfid lahuma janaha dhulli min arrahma, na uwakunjulie hao wazazi wako mabawa ya udhalili kutokana na huruma. Wahurumie wazazi, wahurumie wazazi wako. Hebu tazama mfano, ndio maana tukasema hii ni nini? Tukasema ni al-isti'aratu tamthiliya, yani kwa maana pameazimwa maneno kwa mifano tu ya kufundishia. Isti'ara kalimatun ustumila fi ghairi maanaha al-asli, yani tunaposema isti'ara ni neno ambalo linatumiwa nje ya maana yake ya asili. Kwa nini? Li'ilaqatin mushabahatin ma qarinatin mani'atin min iradati maanahu alhaqiqi, ni pamoja na kuja kukawa na mfanano unayoonyesha, mfanano huo unakataza kuja kwa maani ya asili. Je, mwanadamu anazo mbawa? Anazo mbawa? Hana mbawa. Lakini Allah anasema wakhfid lahuma janaha dhulli minar rahma, na uwakunjulie na uwafunike wazazi wako mbawa za udhalili kutokana na rehma na huruma yao kwako ulipokuwa mdogo. Maana yake ni nini? Hebu tazama hata kifaya ni kuku yule anapokuwa anawatamia vile vifaranga vyake, anavyokunjulia mbawa zake. Kwa hiyo likatumika neno istiara, maana yake waheshimu sana, washushie sauti wazazi wako. Usiwe mtu unapayuka mbele ya wazazi wako, sauti yako iwe chini mbele ya wazazi wako. Uwe ni mtu ambao fikra zao wewe ndio unazifanyia kazi, sio nje ya mawazo ya wazazi katika mazingira kama hayo, hasa wakiwa wazazi wanaelekeza katika misingi na njia salama. Lakini Allah akasema waqul rabbi irhamhuma, na waombe dua wazazi kila wakati, kila wakati, kama walivyonilea mimi hali ya kuwa nikiwa mdogo. Rabbayani saghiran, tunaita halu mansub yubayinu hayatal maf'ulun bihi hina wuqu'i lfi'li. Yani tunaposema ni hal ambayo inabainisha hali ya huyu anayefanyiwa kitendo cha kuhurumiwa ilikuwaje wakati tukio linatokea. Tunabaini wakati wazazi wanakulea, yapo madhaifu mengi sana wewe kama mtoto uliyaonyesha kwao. Wakati wazazi wanakulea, yapo makubwa sana ambayo wewe umewafanyia, lakini wao walichokifanya nini katika zama za malezi? Wao walikuwa wanakulinda, wanahakikisha umekula umeshiba, Wanahakikisha umelala pazuri, wanahakikisha ukiumwa wanakutibia, wanahakikisha unasoma, wanahakikisha basi, ili mradi wewe unakuwa katika mahala salama. Vipi sasa katika mazingira kama haya? Maana yake na wewe inatakiwa uyafanye haya kwa wazazi wako. Hizi ndo tafsiri ya aya hizi mbili, aya ya 23 na aya ya 24 katika suratu Bani Israil. Allah anatueleza katika hali za namna hiyo. Usiwe kama yule mtu ambaye alikwenda kwa Bwana Mtume Muhammad. Baada ya kufika kwa Bwana Mtume akamwambia, ya Rasulullah, inna abi akhadha mali, baba yangu mimi amechukua mali yangu. Anachukua mali bwana, anafanya anavyojisikia kufanya. Baba akamtazama yule kijana akahuzunika sana. Mtume akamwambia yule bwana, bwana, hebu niambie, imekuwaje wewe unachukua mali ya mwanao? Yule mzee akasema mashairi mazito sana, tasoma machache tu katika hayo. Akasema, ghadhautuka mauludan wa ultuka yafian. Anasema tahnu tuallu wa tahnu ala ma alayhi ma kuntu af'alu idha al-lailatu daqat bika suqmu lam abit lisuqmika illa sahiran atamalmalu kaanni ana matruqu dunaka billadhi turikta bi fa'ainaya tamhalu takhafu radda an-nafsi wa innani la a'lamu anna al-mauta waqtun muajjal falamma balaghta sinna wal ghayata allati ilayhi ma kuntu ilayhi uammilu ma kuntu ilayhi uammilu ja'alta jazai ghildhatan wa fadhadhatan ka'annaka anta mun'imun mutafaddil falaitaka idh lam tar'a haqqa ubuwati fa'alta kama jar almujawiru yaf'al. Haya ni maneno mazito ambayo sitaki kuyafasiri, lakini inshallah biidhnillah katika darsa yetu ya leo ni katika mazingira kama haya. Kwa hiyo kesho tukiwa na fursa tutaendelea katika aya ya 25 na aya 26 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.